Fungu la 12. Neno la Mungu nasema Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao makuhani wakalichukua sanduku la Bwana,
Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, na hao makuhani wakalichukua sanduku la agano la Bwana. Endelea.
na wale makuhani saba wakazichukua tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana, wakaendelea wakazipiga tarumbeta, nao watu wenye silaha wakawatangulia.
Na wale makuhani saba, ndiyo, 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 wakawatangulia wenye silaha. Wenye silaha sasa watangulie, watangulie kwenye makuhani saba wale, wawe mbele yao. Wenye silaha sasa mnatangulia. Zinapata kwanza, zinapata ndio wanaenda sasa. Hii ni mara ya sawa sasa. Makuhani walikuwa wamevaa kwenye mavazi yao, wakilibeba sanduku la agano la Bwana, halafu juu yake limeweka wingu, ikimaanisha uwepo wa Mungu. Nuru inaangaza juu ya sanduku la agano, makuhani wakizunguka, watu wa vita wanatangulia na silaha zao, watu wa Kanaani wakiangalia kama maigizo fulani. Inafika ya sawa, hii ndio ya sawa. Sasa pigeni sasa vita, kelele sasa. Baada ya kelele kupiga, mji ukafanya nini? Ngome ikaanguka. Na ilipoanguka sasa, Yeriko imeingia, ilipoanguka wakaingia ndani, mji wa Yeriko ukawa mateka jijini ya Israeli. Sasa tayari imeshadondoka. Kwa hiyo sasa Israeli iko wapi? Iko ndani ya Yeriko. Nendeni sasa mkakae kwenye viti vyenu. Kwa hiyo tayari Yeriko imefanyaje? Imeangushwa. Imeangushwa. Vita hii ilipiganwa na Bwana mwenyewe. Mji huu ulikuwa ni imara, kulikuwa na minara, kulikuwa na minara, kulikuwa na ngome.